Shalom, mimi naitwa Martin Malecela, ni mtaalamu wa mambo ya IT. Leo nataka nikuletee tutorial namna ya kuweza kwenda live kwa kutumia Facebook. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza na wengine wanahitaji niweze namna ambavyo unaweza ukarusha ibada au tukio lolote likaonekana duniani kote. Kitu cha kwanza cha muhimu cha kufanya, hakikisha kwanza simu yako ina bando, kwamba umejiunga na kifurushi ambacho unaweza kikakusababisha ukawa na internet ya kueleweka. Lakini pili, hakikisha Facebook unayotumia iwe ni update, isiwe ile ya zamani, maana kuna Facebook za aina mbili, kuna light Facebook lakini alafu kuna beta Facebook. Sasa utumie beta ambayo inakuwa na option nyingi za kuweza kufanya. Sasa ukiwa kwenye simu yako utaenda kutafuta sehemu ya icon ya Facebook, alafu ukishafungua hiyo sehemu ya Facebook, ikishafunguka utaenda hii sehemu ambayo imeandikwa what is on your mind. Ukikliki hapo itakuletea sehemu ambapo chini yake utaona kuna vitu ambavyo vitatokea. Utaona hapa chini kuna mambo ya kamera, kuna check in, alafu chini kabisa kuna go live. Kwa hapo kwenye go live utakliki go live, alafu kisha click hiyo go live hapo inaendelea kuload, na inategemea kama internet yako ina spidi basi itakuja kwa haraka, ila kama internet yako kidogo inasumbua, iko slow, basi itakawia hivyo. Kwa hapo itakuja hivyo. Sasa kabla haujaanza kubonyeza hiyo button ya chini ambayo imeandikwa start live video, kinachotakiwa kwanza, andika title ya kile ambacho unachotaka kukifanya. Lakini pia hakikisha setting ya simu yako iko kwenye public hapo juu, kama unavyoona imeandikwa public. Ikiwa ni private au ikiwa watu wachache au friends only, ina maana watakaoona ni marafiki zako tu. Lakini ikiwa kwenye public, basi ina maana watu wengi wataweza kuona hiyo video yako. Hapa pale utaandika tukio lenyewe husika au kitu gani ambacho unataka kukirusha live. Kwa mfano hapa mimi naandika test sababu nafanya test kwa ajili ya kuonyesha. Nikishamaliza nitakachofanya sasa, naenda kubonyeza kwenye button ambayo imeandikwa start live video. Nikishabonyeza namna hiyo itakuonyesha hapo kwamba starting live video, na itaendelea kufanya hivyo, halafu hatimaye hapo itakuonyesha neno live. Na maana hapa tayari niko live na watu ambao wako mtandao, ina maana sasa hivi naona niko live. Na hapo sasa yani kwamba ujue kwamba kama huko ni ibada au kama ni tukio lolote, ujue kwamba sasa ukishamaliza, ukitaka kumaliza hilo tukio lako ambalo umelifanya, unaenda kwenye neno finish. Ukibonyeza finish, ukibonyeza finish itakuja hiyo neno ending live video. Hapo kuna vitu vya kuweza kuzingatia. Ukishamaliza hivyo, ni lazima ubonyeze neno share. Ukibonyeza neno share, ile recording yako uliyoifanya ina maana itabakia kwenye mtandao, kwa hata mtu wakati mwingine akija akiingia kwenye page yako au kwenye Facebook yako ataweza kuliangalia ile tukio ambalo umekwisha kulirekodi. Lakini ukibonyeza delete au ukafanya kwa namna yote ile hukushare ukadelete, basi utajikuta kwamba kile kitu itakuwa umeshakifuta na hakitakuwepo tena.
Alafu hatimaye hapo itakuwa neno live, na maana hapo tayari niko live na watu ambao wako mtandaoni, na maana sasa hivi wakinifuatilia wataona niko live.
Kwa sasa mimi hapa ninachofanya nina delete kwa sababu sitaki ibakie kwenye account yangu, sababu nilikuwa nafanya test, kwa na delete.
Na hapo sasa, yani kwamba ni ibada au kama ni tukio lolote.
Lakini wewe utatakiwa ubonyeze share. Kwa hapa na delete, hiyo video itakuwa tena haiko mtandaoni, na maana walioona ni wale tu ambao waliangalia wakati naenda live. Kwa hivyo Ndio namna ya kufanya live ya Facebook recording. Nashukuru kwamba umeweza kufuatilia na najua umekwisha kuelewa, na kama kutakuwa na swali basi tuwasiliane ili tuweze kusaidiana kwa ajili ya kuweza kutangaza Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia mitandao ya kijamii. Barikiwe sana. Naitwa Martin Malecela, napatikana kwa namba ya 0784 47 77 75. Ukitaka kutengenezewa studio, ukitaka kutengenezewa online radio, online TV, studio za kila aina, basi unaweza pigia kwa namba hiyo na tunaweza kushirikiana kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu ili tuweze kufikia ulimwengu katika ulimwengu huu wa kidigitali au kwa kutumia teknolojia. Mungu awabariki sana. Karibu tena siku nyingine.